Shilingi bilioni 4 na milioni 100 zimetolewa na serikali kujenga shule ya wavulana mkoa wa Manyara baada ya shule ya wasichana Manyara kukamilika kwa shilingi bilioni 3. Mkuu wa wilaya ya Babati Emmanuel Kaganda amezindua ujenzi wa shule hiyo ambayo ni ya bweni inayojengwa katika kata ya Mwada, kijiji cha Ngoley, halmashauri ya wilaya ya Babati, kwa kushiriki kuchimba msingi wa madarasa ya shule hiyo. Ujenzi wa shule hiyo ya bweni ya wavulana ni miongoni mwa shule 7 za kanda zinazojengwa nchini kwa kipindi cha 2024-2025 kupitia mradi wa SEQUIP, fedha zilizopokelewa katika shule mama ya sekondari Mbugwe.
Leo tumekutana kufanya kazi ya kizalendo kwa ajili ya kuchimba msingi wa shule hii ya wavulana, shule ya sayansi, ambayo Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa ajili ya kujenga shule hii kwenye wilaya yetu ya Babati. Shule hizi zinajengwa nchi nzima, ni bilioni za fedha ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amezitoa kwa ajili ya kuboresha na kufanya mageuzi makubwa kwenye sekta ya elimu ndani ya nchi yetu. Lakini sisi kwenye mkoa huu wa Manyara, lakini wilaya yetu ya Babati, tumepewa heshima kubwa sana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenye mkoa huu ameleta shule fedha ya kujenga shule mbili. Shule moja ya wasichana, shule ya sayansi ambayo nayo mpaka kukamilika itafika bilioni 4, ambayo imejengwa kwenye halmashauri ya Babati mji. Baada ya shule ile kujengwa kwa viwango vinavyostahili, Mheshimiwa Rais ameshusha fedha nyingine bilioni 4 kwa ajili ya kujenga shule ya sayansi, shule ya wavulana. Na tena tukapewa heshima hiyo, imejengwa tena kwenye wilaya yetu ya Babati, na raundi hii imejengwa kwenye halmashauri hii ya Babati vijijini. Piga makofi mengi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ndani ya wilaya yetu ya Babati kwa mwaka huu 2024 tumepata hizo bilioni 8 kwa ajili ya hizi shule mbili. Na sio kwamba hakuna hela nyingine, Mheshimiwa Diwani atazungumzia nyingine, lakini tuna bilioni 8 ndani ya wilaya moja, na kama nilivyosema na kwingine huko inafanyika. Ndugu zangu, yaani kama ni watoto, sisi ni watoto tuliopendwa kupita maelezo, na upendo huu tuliopewa na Mheshimiwa Rais ukaonekane pia kwa kumpa heshima kubwa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Twende tukampe heshima kubwa, twende tukamshukuru Mheshimiwa Rais kwa vitendo, kwa kujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura kwenye serikali za mitaa.
Vijana wanaopata mafunzo ya jeshi la akiba Mgambo katika kata ya Mwada wameonyesha uzalendo wao kwa kujitolea nguvu kazi katika kuchimba msingi kwa ajili ya kuanza ujenzi. Na hapa wananchi wanaonyesha furaha yao.
Majina naitwa Matilda Thomas, ni mwanakijiji wa kijiji cha Ngoley. Hususan mradi huu tumeupokea kwa furaha, na sisi kama wanakijiji wa Ngoley tumeupokea kwa furaha sana, na tunaendelea kufanyia kazi kijiji chetu kipate maendeleo. Wananchi wa kijiji cha Ngoley wamenufaika na mradi huu kwa sababu watoto wetu watasoma kwa pamoja, watapata maendeleo mazuri, watoto watafaulu, hawatapata shida hata kwenda kwenye shule zingine. Kwa ajili ya maendeleo yetu yanakuja kwa kasi na kijiji kinaendelea kupata maendeleo.
Tumefurahi kupokea mradi huu. Hizi pesa sisi tunasema ni pesa za Mama Samia. Mradi huu tumeupokea toka mwaka jana mwezi wa 6, na sisi wananchi wa kijiji cha Ngoley tumejitolea kutoa ardhi yetu kwa ajili ya ujenzi. Na kwenye ujenzi huu wananchi walishashirikishwa kwenye mradi huu hatua za mwanzo, vikao vilishakaliwa, mikutano ya kijiji pamoja na
Kutoka Babati Manyara, mimi ni John Walter.